Ipo kama nilivyokuwa na imaanishi niko tofauti. Baton ni yule yule kutoka tizneez.com. Tuko na G Nako G Warawara Finance wa
Finest wa AR the Kankara.
inakuwaje bro?
Proper.
Mambo fresh.
Yeah.
Bwana, kwanza kwa kuanza kabisa, mimi maswali yangu mengi yatalenga kwa Weusi kwa sababu mnafanya vizuri kwa sasa hivi. Wakati mnaanzisha Weusi, hamkufikiria kwamba kwa upande wenu kama mtaiua Nako 2 Nako?
Unajua mara nyingi watu wamekuwa washindwa kutofautisha vitu viwili. Kuna River Camp, kuna Nako 2 Nako, kuna Weusi. River Camp na Nako 2 Nako ndio imeunda Weusi. Kwa Nako iko kama Nako, River Camp kama River Camp, afu kuna Weusi. Na Weusi ni kampuni. Kampuni ambayo sio tu kwa masuala ya mziki, inaweza kujishughulisha pia na vitu vingine. Yeah.
Ukaribu wenu na Ariel uko vipi sasa hizi?
Kwa poa, sasa hivi nilikuwa naye hapa. Yeah. Na kesho pia naenda studio.
Kozi
Yeah.
Chinbiz naye.
Poa kabisa.
Lakini tangu kuanzishwa kwa Weusi labda hatujaona project labda ya River Camp peke yake, pia Nako 2 Nako peke yake, na tayari kuna malalamiko labda kutoka kwa Lord Eyez kwamba Weusi wanambania, sasa hivi ameamua kusimama mwenyewe. Hiyo nayo ikoje?
Kwa upande wa kusema kwamba hamna kazi ambazo zilizotoka, kazi zipo ambazo zimetoka kutoka kwa wasanii wa River Camp na Nako 2 Nako, labda kama hujafuatilia. Sababu Bunako na kazi zake ambazo amesha release, Lodi kuna kazi zake ambazo amesha release. Kama Nako 2 Nako tuliamua kufanya hivyo, kila mtu afanye kazi zake kama solo artist, lakini mara nyingi tumekuwa tukikutana tukiwa kwenye vibe nzuri tunafanya kazi. Kwa hivyo kazi zipo ambazo tumeshafanya, na nafikiri mwaka huu kabla hujaisha watu wanaweza wakapata kazi za Nako 2 Nako. Na swala la kusema sijui Lord Eyez sisi kubaniwa, nafikiri pia hilo ni swala ambalo labda tu umelileta, lakini sisi tuko poa, na nafikiri kazi ya Lord Eyez ambayo atakuja kuitoa sasa hivi nafikiri mimi pia nimefanya.
Ambacho nilikuwa nimekiuliza mwanzo kwamba nimezungumzia Nako 2 Nako, tunakumbuka watu wezi mko pamoja pale, ndio zetu mko pamoja pale, show love mko pamoja pale. Nazungumzia umoja ule.
Ninachokwambia ni kwamba kazi zipo ambazo tumeshazifanya, isipokuwa tu unapofanya kazi mtu mmoja huwezi kujigawana kwa mara tatu, kwa inabidi kila kitu kifuate utaratibu. Kazi ambazo tumefanya za Nako 2 Nako zipo, lakini isipokuwa ni namna ambavyo kuzirelease, sababu kila mtu tayari alikuwa anafanya kazi project zake binafsi. Na unajua sasa hivi industry jinsi ilivyokaa, lazima ukitaka kufanya kitu inabidi ufanye kiusahihi, kwa sababu ushindani ni mkubwa. Yeah.
Pia kuna malalamiko labda kwa baadhi ya wasanii huenda labda hawajawafikishia, lakini sisi ni wanahabari tunapokea vitu vingi kutoka sehemu mbalimbali. Wengi wanahisi kwamba Weusi mnabebwa. Sawa.
Wewe unahisi?
Wengi wanahisi na wanafikishia hivyo.
Wewe unahisi? Wewe unahisi?
Mimi sitaki kutoa hoja yangu. Hoja yangu mimi ni pana, huwa naizungumzia kwenye makala zangu, lakini kwa upande wako wewe, hiyo unaionaje kwa wasanii wako kusema kwamba labda Weusi wanabebwa bwana? Sawa, hawastahili kuwa pale, lakini kuna ukanda umeingia hapo, kuna watu walisoma pamoja, kuna vitu kama hivyo.
Unajua mara nyingi waandishi wa habari mmekuwa mnavichukua vitu na labda kuvigeuza kwa namna ambavyo nyie mnaona, lakini mimi kwa mwandishi wa habari ndio maana nakuuliza wewe unaonaje, kwa sababu nataka mtu anapokuletea kitu wewe pia ukichambua alafu ndio uje uniulize. Umenisoma? Ukijaribu kuangalia kazi ambazo sisi tunafanya, kwa sababu mimi nikija nakuja wa moto, Joe akija anakuja wa moto, Nick akija anakuja wa moto. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba lazima utuweke kwenye airplay na lazima utusikie hewani tu. Na kazi tunazofanya ni kazi bora kabisa, sio tu kwa mashabiki labda wa Kitanzania, ni kazi bora nafikiri kwa Afrika pia na kwa watu wote ambao wanajua muziki mzuri. Ina maana kama muziki wetu unapigwa wapi? Unapigwa kwenye redio. Watu wako wapi? Wako mtaani. Redio zinapiga kitu ambacho mtaa unakipenda. Umenisoma? Redio haiwezi kupiga kitu ambacho hakijapita mtaani. Wanapiga kitu ambacho mtaa unakipenda. Na siku zote mtu kuna sehemu ukifika, kuna vitu vingine inabidi tu vikubali, kwa sababu huwezi kumzuia mtu kutoa mawazo yake. Sababu watu wanaotukubali na mtaani. Yeah.
Okay, la mwisho la kusema kwa ajili ya ladha 3600 pia tizneez.com.
Kikubwa ni kwamba nafikiri muziki unaendelea kukua. Ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu ni vitu viwili tofauti kabisa, na wasanii wamezidi kujiongeza, na nafikiri pia wananchi wanaona kwamba wasanii wanajiongeza. Kwa hivyo tuendelee kusupport kazi za wasanii. Unaponunua kazi ya msanii haimjengi msanii ama Haimnufaishi msanii peke yake, sababu msanii ana management, ana familia. Management kama msanii anakuwa tayari kashatoa ajira. Kwa hiyo tuna utamaduni wa kununua kazi za wasanii, tuendelee kusupport mziki kwa sababu mziki sasa hivi imekuwa ni industry kubwa, imekuwa ni soko kubwa ambalo linaweza likamnyanyua mtu mmoja mmoja, na hiyo ndo namna ambavyo tunaweza tukajinyanyua kama Watanzania. Yeah.
Hili nilikuwa nimelisahau, ngoja nilikumbuke. Hoja ya album, kila mtu saizi anaulizia album kwa mashabiki, lakini nyinyi mnasema album haziuzi, lakini tunaona watu wa gospel wanauza, watu wa taarabu wanauza. Kwako wewe G Nako, kama G Nako, umejiandaje na swala kama hilo?
Mimi labda naweza ni mapema kuzungumza, lakini naweza nikatoa EP kabla mwaka hujaisha. Kwa hivyo swala la album kweli ni sio kwamba haziuzi, hakuna utaratibu sahihi wa kuuza. Umeelewa? Na nafikiri kwa namna ambavyo ilivyo, kama wasanii tunarekodi kila siku, tunaingia studio kila siku, tuna malengo ya kutengeneza album, kwa sababu nafikiri album ndio kitu ambacho kinamshika msanii na kitu ambacho kinaweza kikamtambulisha pia msanii sehemu nyingine yoyote ile duniani. Kwa hivyo nafikiri kila msanii anataka kufanya hivyo, lakini isipokuwa hakuna njia sahihi ambayo anaweza akaona kwamba kitu ambacho amekifanya kinaweza kumrudishia maslahi. Yeah.
Eh bwana, tulikuwa na G Nako G Warawara kutoka A Town A City au vipi bwana? Pointi ya msingi ni moja tu, kutufollow kwenye akaunti zetu za social media pale Tizneez, Facebook Tizneez, Instagram Tizneez na Twitter Tizneez, ili tuendelee kwenda sawa. Matinga kama haya ni kwa ajili ya watu wa mtaa na tunafanya kwa ajili ya washikaji wa mtaa. Hii ni nembo ya mtaa. Niite Batro. Yeah, G Nako, tumemaliza mzee.
You already know, man, I see the finest I was yeah.